Ligi ya NBC sawa, inatarajiwa kurejea kesho kwa mchezo mmoja wa kiporo ambao Young Africans wakiwa nafasi ya pili nyuma ya wekundu wa Msimbazi Simba wanawaalika Kagera Sugar wana Nkurukumbi kutoka kule Kagera. Yes, ligi ya NBC inarejea kama ambavyo nimekujuza kwamba kesho kuna mchezo mmoja ambao utatimua vumbi pale kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, Young Africans wakiwaalika Kagera Sugar kutoka kule Kagera. Huu ni mchezo wa kiporo, lakini pia Young Africans wanacheza mchezo huo ukiwa ni mchezo wao baada ya kutolewa kwenye hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni mzuri sana kulingana na kile ambacho makocha wamekizungumza leo. Ramovic wa Yanga akiwa na Dickson Job, kapteni wa timu hiyo, kapteni msaidizi. Lakini pia kwa upande wa Melos Medo kutoka Kagera Sugar amesema wanaenda kucheza na timu ambayo ni imara na ina mafanikio makubwa na ina wachezaji wakubwa ambayo kwa vyovyote vile utakuwa ni mchezo wa ushindani, lakini yeye anaamini ili kwenda kuwazuia ni kusoma zile njia ambazo Young Africans wanazitumia. Huo ni mwendelezo wa ligi ya NBC ambayo unarejea baada ya ligi kurejeshwa. Itakuwa ifanyike irejee kuanzia Machi 1, lakini mashindano ya CHAN ambayo yatakuwa kufanyika kuanzia Februari 1, tarehe 1 ya kesho, ambayo mashindano ya CHAN yatakuwa kufanyika hapa Tanzania kwa kushirikiana na mataifa jirani kama Kenya na Uganda, yaliahirishwa mpaka mwezi wa 8 pale. Kwa hiyo ligi imerejea na imerejea kwa mechi za viporo, na kiporo cha kwanza Young Africans na Kagera Sugar. Lakini weekend hii pia kuna mchezo wa Simba Sport Club ambao wanatumia uwanja wa KMC pia. Simba anasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Tabora kwenda kucheza na Tabora United, mchezo wa kiporo pia. Lakini mzunguko wa kwanza Tabora alifungwa Dar es Salaam na Simba, lakini Tabora wenyewe wanaimani kwamba wanaweza wakafanya vizuri kwenye mchezo huo, sababu tu walimfunga mtani wao wa jadi Yanga, lakini pia alimfunga Azam FC na kuwa na mwendelezo mzuri. Wataenda kuwakosa baadhi ya nyota Tabora United kama Heritier Makambo pamoja na Yacouba Songne ambaye kuna dosari mbalimbali ambazo wamekumbana nayo hao wachezaji wawili. Lakini wale ambao hawakuwa na vibali pia, jana tulizungumza na msemaji wa Tabora United Christina Mwagala, yeye alisema kwamba wao hawana hiyo shida na hawana taarifa ya baadhi ya wachezaji kukosa vilabu. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ligi ya NBC kwa msimu huu wa 2024-25 na mechi zinarejea kama ambavyo nimekuambia baada ya mapumziko almost mwezi mmoja kwa kupisha mashindano ya Mapinduzi, lakini pia kwa kuahirishwa mashindano ya CHAN ambayo yatakuwa kufanyika. Kwa hiyo ligi inarejea, watu waendelee kuenjoy. Yes. Mimi naitwa Pascal Mambo. Hii hapa ni The Locker Room kutoka Platform Media.